Kuna mengi yamenistajabisha, lakini hili limenistajabisha zaidi. Niko mbele ya banda la shule ya sekondari ya Arusha Science, ambapo hapa nimekutana na wanafunzi wa kidato cha tano na cha sita ambao wamefanya gunduzi kubwa sana. Wanafunzi hawa wametuletea gari linatumia umeme, lakini wanafunzi hawa wamefanya ubunifu wa 3D printer. Tutakwenda kuiona baadaye. Lakini wanafunzi hawa hawa pia wamefanya ugunduzi wa friji inayotumia solar panel. Nisiongee mengi sana, ninaomba niende nikawakutanishe na wanafunzi hawa wadogo wenye miaka around 16 mpaka 18 ambao wamefanya ugunduzi kubwa sana wakiwa bado kidato cha tano na cha sita. Karibuni sana. Na hapa niko mbele ya gari ambalo limebuniwa na wanafunzi kutoka Arusha Science, na pembeni yangu ni wanafunzi wahusika wa ubunifu huu. Watakwenda kutuelezea mambo mbalimbali kuhusu gari hili. Pembeni yangu ninaye dada hapa, atakwenda kujitambulisha na atuambie yeye ni nani na anahusika vipi katika ugunduzi wa gari hili. Karibu sana. Jina lako nani dada?
Kwa jina naitwa Beatrice Victor Kisenge, mimi ni mwanafunzi natoka Arusha Science, ninachukua combination ya PCB.
Okay, dada anachukua combination ya PCB, lakini tunamuona katika ugunduzi wa gari. Tutajua ameingiaje katika ugunduzi huu. Pembeni yangu pia ninaye brother ambaye anaonekana ana shauku ya kutaka kuongea kile alichonacho. Jina lako nani kaka?
Kwa majina naitwa Fadhili Emmanuel Mchome, nasoma PMC hapa Arusha Science Secondary School.
Okay, huyu ni mwanafunzi wa PMC kutoka Arusha Science Secondary School. Sasa ningependa kujua hii gari lina muda gani tangu limegunduliwa?
Gari limetengenezwa mwaka 2021, kwa hiyo mpaka sasa naelekea mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Sasa wewe unahusika vipi katika kuliendeleza gari hili?
Gari hili mimi kama shuleni, kama project bado inafanywa marekebisho, huwa tunarithishwa. Kwa hiyo kama form 6 ambao wameshafanya hiyo project yao wameturithisha sisi. Mimi ni pre kwa pale, ila ninarudi shuleni. Kwa hiyo nimerithishwa hiyo project, tumeambiwa kwamba tunabidi tufanye marekebisho mengi. Kwa hiyo kama future plans ya gari hili tunataka tufanye automation. Tunataka gari liwe linajiendesha yenyewe, tunataka tuweke sensor ya gari ambapo likikuta labda kuna obstacle mbele, labda kuna mti, kuna mtu, linakuwa lina stop. Tunatumia Arduino na artificial intelligence.
Okay, sasa umeniambia kwamba wewe umesoma PCB ndo combination yako. Na hapa tunazungumzia masuala ya engineering. Imekuwaje kuwaje hapa?
Yaani Arusha Science ni competence, inatumia competence based learning. Motto inasema confidence and competence for excellence. Kwa hiyo hata kama mimi nachukua PCB, tuna somo inaitwa C2, Science into Use. Hilo somo ni tunasoma theoretically, tunafanya different prototypes, labda kama ile gari halikuwa hivi, kwa hiyo lilianza likiwa kwenye prototype ndogo. Kwa hiyo after that ndo tunaanza tunatengeneza gari kubwa kama hili hapa. Kwa hiyo hata mimi kwa mfano nachukua PCB, C2 kule ni lazima uonyeshe ubunifu wako. Kwa hiyo sio lazima wewe kama unachukua ni PCB ndio una join pale. Kwa hiyo ninaweza nikawa na project ya solar car, ila bado nina project zingine ambazo zinahusiana na kombi ninayochukua mimi.
Ndugu mtazamaji, kama bado unajiuliza maswali, hawa ni wanafunzi wa kidato cha tano, lakini kwa sasa wanasimamia project kubwa ya gari. Ni swala la kustajabisha sana. Okay, brother, wewe unahusika vipi katika project hii ya gari hii?
Okay. Mimi nimehusika katika kutengeneza bodi, lakini pia mimi ndo nitahusika kwenye kufanya iwe automation, yenyewe inajiendesha yenyewe.
Kwa hiyo wewe ume specialize kwenye body, lakini pia ndio unategemewa katika kufanya automation hapo baadaye. Na umefikia hatua gani mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa tumeweza kukusanya vifaa ambavyo vinahitajika ili kuifanya hiyo gari liweze kwenda kwa automation. Tumeweza kukusanya computer system na kila kitu ambacho kinahitajika. Vikiletwa tutaweza kuviunganisha kwenye gari na gari itaweza kwenda kwa automation. Sio kitu cha siku moja, siku mbili, inaweza kutumia miezi kadhaa, ila tunaweza kuikamilisha.
Umeniambia wewe ni upo katika swala pia la kufanya housing ama bodi la gari, sawa? Ili gari lina uwezo wa kubeba mzigo wa kilo ngapi maximum?
Maximum ile gari ina uwezo wa kubeba kilo 600.
Kilo 600. Je, mna mpango wa kuongeza liwe na capacity ya kubeba kilo zaidi ama ndio itakuwa mwisho hapo?
Tukiendelea kulimodify tutaweza kulifanya liwe na bodi kama vile bodi ya Kirikuu, yani bodi yenye kustahimili mzigo mzito zaidi ya kilo 600 na ikaweza kwenda kwa spidi ile ile ambayo inaitumia.
Okay. Na speed yake, limit ya speed ya hii gari ni ngapi? Maximum speed. Ni speed ngapi?
Maximum speed ya ile gari ni kilomita 90 kwa saa ikiwa halina mzigo wowote, ila ikiwa na mzigo mzito, yani kilo 600 zote, inaweza kukimbia mpaka kilomita 60 kwa saa.
Ni vijana wadogo sana ambao bado wako advance kidato cha tano, lakini wana uwezo wa kuelezea mambo makubwa sana ambayo ilitakiwa elezewe na taasisi kubwa sana za kibiashara. Nirudi kwako dada. Kwa hiyo hii gari ina uwezo wa kutembea umbali gani pasipo kusimama?
Gari likiwa limechajiwa kama hii during the day inatembea kilomita 160 kwa saa.
Kilomita 160 kwa saa, na naona juu kuna panel. Kwa hiyo vipi wakati wa mawingu na mvua, hizi panel zinakuwa zina nguvu kweli? Hii gari inakuwa na nguvu kweli?
Lazima zisiwe na nguvu. Kwa hiyo sisi tuna betri zetu. Hizo betri ziko 4, zina volts 12, kwa hiyo total ni 48. Hizo betri during the day zinakuwa zinachajiwa. Kwa hiyo usiku hata kama hamna jua tunatumia betri kwenye kuendesha gari.
Okay, sasa umeniambia umesoma PCB, ndoto yako ya kesho unataka kwenda kuwa nani?
Mimi kama mimi nataka kuwa pediatrician na daktari bingwa wa watoto.
Okay, kwa hiyo unataka kwenda kuwa pediatrician. Lakini unataka kwenda kufanya nini kwenye area hii ya udaktari bingwa wa watoto? Kitu gani ambacho unatamani uende ukakiweke sasa kiwe kitu kipya kupitia wewe? Kitu gani?
Kama shuleni ilikuwa ni siku ya visiting day. Akaja mtoto mdogo, ni mdogo wake na mtoto fulani hivi. Alikuja anajua alikuwa anaendesha drone. Kwa hiyo kama mimi sikupata nafasi hiyo, ndo nimekuja nimepata katika shule ya Arusha Science. Mimi shule nilizokuwa ninatoka zote zilikuwa ni kitabu, kitabu, kitabu. Kwa hiyo kupitia Arusha Science na kuwa pediatrician nitaweza kutumia hii teknolojia kwenda kuwasaidia watoto waanze kujiboresha wakiwa bado wakiwa wadogo, talenti zao ziwe zinaonekana.
Nashukuru sana. Brother, wewe umesoma PMC. Nini ndoto yako? Unataka kuwa nani baadaye?
Mi baadaye nataka niwe mechatronic engineer. Yes.
Okay, mechatronics engineer. Unafahamu mechatronics engineer anafanya nini? Ni mtu anayejihusisha na kitu gani?
Mechatronic engineer ni combination ya mechanic engineer na electronic engineer. Kwa unashughulika na vifaa vya mechanics ila ambavyo vinatumia umeme, ambavyo ndo vinakuja kutumika baadaye kwenye baada ya maendeleo ya kiteknolojia kutokea.
Sasa dada, unawaambia nini wenzako, watoto wa kike wenzako Tanzania?
Watoto wa kike naona sasa hivi generation tunayoenda utandawazi unakuwa mkubwa. Kwa hiyo lazima wajiinue wenyewe. Kwa hiyo hata rais wetu sasa ni Mama Samia. Kwa hiyo lazima tufate mfano wake, awe role model wetu, tuweze kufanya mambo makubwa zaidi kubadilisha dunia.
Okay. Na brother, nini ujumbe wako kwa vijana kama wewe sasa?
Okay, ujumbe wangu kwa vijana wenzangu ni kwamba vile vitu ambavyo wanavyo vichwani, ubunifu ambao upo vichwani mwao wanaoona kama hauwezi kutokea, wanaweza wakavitendea kazi na vikatokea. Kwa mfano hii solar car, kwa mara ya kwanza ilikuwa haiaminiki kama inaweza kutengenezwa, ila kwa sasa kama unavyoona imesimama hapa mbele yetu. Basi ujumbe ambao nawafikisha ni kwamba watumie ubunifu wao, kwani unawezekana, kila kitu kinawezekana.
Sasa jamani, ninyi wanafunzi wa Arusha Science Secondary, mimi nimekuja Dodoma hapa lakini sina nauli ya kunirudisha Dar es Salaam. Tunaweza tukatumia gari hii kunirudisha Dar es Salaam?
Hatujafika kiwango hicho kwa sababu Dar es Salaam ni mbali, Dar es Salaam ni mbali. Alafu hii ni kilomita 160. Kwa hiyo tuna mpango wetu ni kutengeneza gari iwe na uwezo huo, na tunataka tutengeneze magari tena mengine, sio tubaki na hii moja tu. Kwa hiyo usijali, yani utaweza.
Sasa jamani, sasa tukienda taratibu taratibu, tukitoka hapa mpaka Gairo tukasimama tukalala siku mbili, mkalilipea, hatuwezi kufika kweli?
Mkifanya hivyo mtafika.
Tukifanya hivyo tutafika.
Ndio.
Nashukuru sana. Hii ndio dhana ya ubunifu. Ubunifu sio kitu tunachofanya na watu wazima tu ama taasisi za kibiashara ama taasisi za kiserikali. Hata vijana wadogo kama hawa wanastahili kupewa nafasi ya kuweza kuonesha kile wanachoweza kufanya. Arusha Science Secondary ni shule ambayo kwa namna moja au nyingine inawezesha vijana waweze kuonesha talents zao na bunifu walizonazo. Nashukuru sana.